Kilimo cha miwa na pamba kama kitega uchumi, sasa wamepanua kilimo chao na kukumbatia ufugaji wa mbuzi na maziwa. Hapo awali kilimo cha miwa, mtama, mihogo, pamba na mahindi kilinawiri katika kaunti ya Busia, japo kwa sasa kinakabiliwa na changamoto si haba kutokana na mabadiliko ya tabianchi.
Wakulima hawa kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Busia sasa wamekumbatia ufugaji wa mbuzi baada ya kugura kilimo cha miwa na pamba kutokana na changamoto. Hawa ni wafugaji wa mbuzi katika eneo la Amukura, Teso Kusini, kaunti ya Busia, ambao wamebuni vikundi na kuanzisha miradi ya ufugaji wa mbuzi. Wakulima hawa wanasema kuwa ufugaji wa mbuzi hauna gharama nyingi ukilinganisha na mifugo wengine, mbali na kuwa na faida chungu nzima.
Matarajio yetu sasa inaenda kutimia tunapoendelea na kusalisha hizi mbuzi ambayo itasaidia kila memba kupata mbuzi na ambapo inaweza tusaidia sisi kwa kujiendelesha zaidi.
Imetusaidia kuboresha maisha yetu kwa upande ya lisho bora, kwa sababu tumepata mafunzo, tunajua vile tunaweza lisha watoto wetu na tunajua pia lishe yenye tunaweza kula sisi wenyewe.
Hii mradi kama kweli itakuwa hapa Busia, na sisi wakulima tuwe na nia ile ya kukutukuza, hii ndio kitu peke yake itatutoa sisi kwa umaskini.
Wakulima hawa wanasema kuwa mradi huo unawapa matumaini ya kuanzisha kituo cha kufanya biashara ya bidhaa za mbuzi hapo mbeleni, mbali na kuwapa mapato mengine.
Hawa mbuzi wakati wataendelea kuzaa wakiwa wengi, tunaweza fungua soko ya kwanza kuchoma hawa nyama wa mbuzi, na itakuwa imesaidia sisi kama wanakikundi na pia wanakijiji pia watafaidika.
Msimamizi wa mradi huu eneo bunge la Teso Kusini amesema kuwa ili kuendeleza mradi huo na wakulima kupata mbuzi walio bora, serikali ya kaunti ya Busia ilianzisha kituo maalum cha kuzalisha mbuzi wa maziwa katika eneo bunge la Butula.
Mradi wa KELCOP umechukua approach ama design ya kukuwa na elite breeder ama wale ambao tunaita multipliers kwa Kiswahili, mbuzi wa maziwa ambao tumepatiana huku Butula, tumepatiana mbuzi 40 kwa vikundi na pia tumepatiana mbuzi 6 kwa huyu ambaye tunaita elite breeder.
Katika eneo bunge la Funyula, wakulima wamejiunga na makundi ya kuzamia ufugaji wa mbuzi wa nyama mbali na kuzalisha mbuzi wachanga wa kuendeleza mradi huo.
Hizi mbuzi zetu za local hatukuwa tunakamua, but hizi za KELCOP zenye tumeletewa, in fact tunakamua, tunapata maziwa. Siwezi kosa chai ya maziwa, siwezi kosa pesa mfukoni, siwezi kosa jinsi mbuzi yangu anaweza tibiwa, siwezi kosa jinsi naweza nunulia mtoto kitabu kwa shule.
Hizi mbuzi vile za nyama nilifurahia sana advantage kwamba hata mimi naweza kurozi zangu iwe mbuzi dual purpose, inaweza toa nyama na itoe maziwa. Wale majirani pia watapata advantage ya kupokea che, akitaka ya maziwa anakurosi iko hapa, akitaka ya nyama anakurosi iko hapo. So.
Iwapo mradi huo utakumbatiwa na wenyeji zaidi, huenda ukabadili pakubwa hali ya mapato mbali na kupunguza kiwango cha umasikini. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen.